Sawa, semaji kwenye ambao mmewaongezea mikataba, tumeona juzi Israel, lakini Mzamiru Kiungo Punda mmemuongezea, lakini pia Kibu Dennis, kwa sababu Kibu pia alikuwa anahusishwa na baadhi ya vilabu hapa.
Kibu ni mchezaji ambaye akiwepo kambini una uhakika wa 100% ya utulivu. Kwa hiyo kwa Simba Sports Club ilikuwa it's very important kumbakisha Kibu Dennis kwa ustawi wa Simba yenyewe. Haikuwa rahisi kwa sababu vilabu vingi vilikuwa vinamezea mezea mate na wakampa ofa, na tukapambana kuhakikisha kwamba tunambakisha, na hatimaye Kibu Dennis akachagua kubaki sehemu salama. Simba sio tu timu ya mpira. Simba ni sehemu ambayo inayabadilisha maisha ya mchezaji na maisha ya ukoo wake wote kwa aina ya namna. Angefika lini Kibu Marekani kama sio Simba Sports Club kumlipa vizuri? Imagine.
Kwa okoto limelipa lile.
Okoto la maana limeingia kwa Kibu Dennis, na hiyo ndio Simba Sports Club. Na mtu lazima ufanye kazi kwenye taasisi ambayo ina value kazi yako. Kwa hiyo walimtakataka wakajipanga panga, tutabandika mabango, mabango, lakini mwisho wa siku Kibu Dennis tukaonesha umwamba wetu, na hicho ndicho ambacho Simba tunafanya kwa mchezaji tunayemtaka. Hakuna mtu yoyote anaweza akathubutu kumchukua mchezaji wa Simba anayetakiwa. Narudia tena, mchezaji yoyote ambaye Simba tunamtaka,
Hakuna yoyote,
yani ni mchezaji wa Simba alafu Simba tunamtaka huyo mchezaji abaki, hakuna klabu yoyote Tanzania hii inaweza kumchukua mchezaji ambaye sisi tunamtaka. Sio Kibu tu, hata Mzamiru Yassin naye alitakiwa na vilabu kadhaa, tena kwa ofa nzuri kabisa, lakini Simba Sports Club tukambakisha. Israel Patrick Mwenda naye ana hadithi nyuma kwenye usajili wake hapo. Kuna klabu alishamalizana nayo wanamtaka, lakini Simba Sports Club tukafanya kazi yetu. Kwa hiyo Simba Sports Club, mchezaji tunayemtaka tunamalizana naye vizuri mapema kabisa, anaendelea kuitumikia Simba.
Kwa hiyo umezungumza kwenye mabango, lakini pia kuna mtu anatajwa tajwa hapo pia kwamba wao pia wanamtaka na watamwandikia mabango. Sio kwamba semaje hamjamalizana naye na wao wanamendea mendea.
Sasa wakisema kuna mtu, mimi nakuwa sikuelewi.
Mwamba wa Lusaka.
Twende kwa majina. Unaficha ficha nini?
Mwamba wa Lusaka. Watu wanamtamani na ni moja ya watu ambao pengine wanatajwa kutambulishwa kweli hata kwa mabango, ukiachana na Kibu ambaye alikuwa akitajwa.
Wanasemaje? Mabango haikuwa Chama.
Haikuwa Chama? Acha utani.
Wana twist story. Nisikilize mimi, mashine ya kuongea. Wana twist story, lakini mabango haikuwa Chama. Mabango ilikuwa ni Kibu Dennis, ndio ilikuwa target yao namba 1. Na tukaweza kuifyatua hiyo target. Yes. Sasa hao wengine ni kujibalaguza na kujifurahisha furahisha tu, lakini target yao kubwa ilikuwa ni Kibu Dennis. Mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama. Kwa sasa sina status mpya ambayo nimepewa na viongozi wangu. Nachoweza kuthibitisha kwamba anamaliza mkataba wake mwisho wa msimu huu, anabaki Simba Sports Club ama habaki Simba Sports Club. Hilo ndo swala jipya kwangu, nasubiri kupewa mwongozo na viongozi wangu. Kama Simba Sports Club itaamua Chama abaki, basi Chama atabaki, kwa sababu akili ya Chama iko Simba, roho ya Chama iko Simba, mapenzi ya Chama yako Simba, heshima ya Chama iko Simba Sports Club. Kwa kama Simba Sports itaamua Chama abaki, ni asubuhi tu Chama anabaki Simba Sports Club, anaendelea kuitumikia Simba, jezi namba 17 mgongoni.
Mapema.
Na kama Simba itaamua vinginevyo, basi itabaki kuwa vinginevyo.
Msemaji, Coach Ramadhani Mgunda alichukua timu kama kaimu baada ya Berkane Benchikha kuondoka, lakini mpaka hivi sasa unafanyika usajili. Watu pia wanajiuliza hapa, huu usajili ambao unafanywa uko chini ya kaimu kocha mkuu kwa maana Juma Ramadhani Mgunda, ama tayari kuna chuma kipya kipo ndio kinatoa decision kwamba huyu aje, huyu abaki, bado kutambulishwa?
Ripoti ya nani?
Hizo ni complication Za wadau. Umesema vizuri. Muhimu ni kwamba timu inafanya usajili kulingana na mahitaji yaliyopo ya Simba Sports Club.
Mahitaji yaliyopo.
Kila mtu anafahamu Simba ina shida wapi. Kila mtu anafahamu. Yaani uhitaji hata mwalimu mkubwa, kila mtu anafahamu Simba Sports Club inahitaji center back mwingine baada ya Inonga kuwepo kuondoka, baada ya Kennedy kuondoka. Lakini hata hivyo kila mtu anafahamu Simba inahitaji center back mwingine kwa sababu waliokuwepo msimu uliopita hawajafanya vizuri. Kwa hiyo Simba inahitaji mtu mwingine kwenye, yani hata kama Inonga singekuwepo angebaki, Kennedy angebaki, lakini still Simba tungesajili a central defender mwingine wa maana kuja kudabu katika eneo hilo ili kuzuia magoli mengi ambayo Simba tumefungwa msimu uliopita. Kila mtu anafahamu Simba inahitaji left back mwingine kuja kumsaidia Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior ambaye amekuwa peke yake msimu. Kwa hiyo sasa hapo ndugu yangu Jadu, unahitaji kocha gani kuja kukwambia? Simba kila mtu anajua kwamba bado Simba haijapata kiungo mkata shoka kweli kweli mkabaji. Kila mtu anajua hilo au hujui?
Najua yule mguu wa shingo mguu wa roho.
Kwa hiyo Simba tumemaliza msimu na Juma Ramadhani Mgunda pamoja na Selemani Matola.
Matola.
Lakini kabla hapo tulikuwa na Abdelhak Benchikha ambao wote hawa wametoa mapendekezo yao. Unajua namna ambavyo Benchikha ameondoka, tukakaa tukazungumza naye ni eneo gani nadhani tunatakiwa kuimprove Simba Sports Club. Naye akatoa maoni yake. Akaja Mgunda naye ametoa maoni yake. Yote haya mnayachukua na wataalam tuliokuwa nao Simba Sports Club, tumezungukwa na wataalam wa hali ya juu mno kwenye eneo la ufundi. Wote hawa tunawachukua maoni yao, tunafanyia kazi, mambo yanakwenda mbele.
Lakini ishu ya kocha iko mezani, kumpata kocha
Napozungumza nawe hivi sasa, kocha wa Simba Sports Club ni Juma Ramadhani Mgunda na msaidizi wake ni Selemani Matola. Kama kuna mabadiliko yeyote ama mchakato mwingine wowote, viongozi wangu watanambia.
au mchakato wa
Eneo ambalo lina uhakika linafanyiwa kazi hivi sasa ni fitness coach baada ya aliyekuwepo Bana Kamal Bojnane kuondoka, goalkeeping coach baada ya Daniel Cadena kuondoka. Haya ndio maeneo ambayo yako wazi na mchakato wake unakamilika very soon. Lakini kuwatoa hofu mashabiki wa Simba ni kwamba kabla timu haijaenda pre-season Ismailia Misri, tutaondoka hapa tukiwa tumekamilika idara zote, kwa maana kocha mkuu, kocha msaidizi, kocha wa makipa, kocha wa viungo, meneja, daktari wa misuli, mchua misuli, mpishi na wachezaji wote Simba Sports Club watakuwa wamekamilika.
Misri. Nasemaje, mbona hajaweka pale?
Mimi nipo tu, niende wapi?
Wewe uende popote. Hauwezi kukalia katika
Kazi ya nyumbani.
Semaji, kwa nini pre-season Ismailia Misri safari hii? Pengine kuna vitu vya ziada naamini mtakwenda kuvipata pale, na vitawasaidia kwa ajili ya mashindano yote ambayo mtashiriki.
Kwanza ni sehemu ambayo tunaifahamu vyema, tumeshaweka kambi hapo, tunafahamu faida zake na hasara zake, na hasara ni chache kulinganisha na faida. Ni sehemu yenye utulivu wa hali ya juu, na sisi timu yetu ni mpya ukizingatia. Kwa hiyo tunahitaji sehemu yenye utulivu wa hali ya juu. Unajua kuna mtu anakuambia mna haja gani ya kwenda Misri? Kwa nini tu msibaki Tanzania hapa hapa Bunju sijui wapi mkafanya mazoezi? Najua ukishakaa hapa hapa nyumbani, yani kuna siku Muzamiru ataamka atakwambia kuku wangu wamekufa na kideri, mwalimu naomba ruhusa niende nikawaanga.
Niende.
Sijui umeelewa eh? Yani concept ni kwamba ukiwa nao hapa hapa ni rahisi mtu kukupa excuse. Sijui umeelewa eh? Na sisi tunatengeneza timu. Kutengeneza timu tunajificha mahala, tunatengeneza timu. Ukiwa kule Ismailia Misri, hata alitokee nini huku nyumbani hawezi kuondoka kiurahisi, labda liwe zito mno. Lakini hivi vya kawaida kawaida Ni rahisi mno mtu kuchomoka. Bana meneja, unajua bana mwanangu leo shule zinafunguliwa sasa, unajua headmaster yule ameondoka.
Ongea na headmaster pale.
Bana najua mwanangu najua tena najua mke ameondoka. Lakini ukikaa sehemu ukajichimbia sawa sawa, ukawapika wachezaji wako vilivyo, ukija hapa Tanzania ni mwendo wa dozi tu. Wa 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 wa.
Tembeza dozi mapema. Sawa, watu walikuwa wakizungumza kuhusiana na Captain John Raphael Bocco kwamba amepewa thank you lakini hatusikii chochote. Kwenye tamasha la Simba Day kuna heshima na kwenda kupewa John Raphael Bocco. Wewe ni semaji na unafahamu kuhusu hili?
Unaposema hatusikii chochote ulitakaje? Yani baada ya kumpa thank you kila siku tu tunaendelea ku
Yaani tusikie kutoka kwako. Hapana, yani kusikia kutoka kwako kwamba pengine kwenye tamasha la Simba Day ataagwa kama ilivyofanyika kwa kina Medi, tuliona ile watu pia walikuwa wakitamani pengine kwa John.
Swali la mwisho ile.
Kuna moja tu lakini tutalimalizia juu kwa juu.
Vizuri. John Bocco tumetangaza kuachana naye baada ya mkataba wake kumalizika, na tunamtambua John Bocco kama miongoni mwa ma legendary wetu, mashujaa wetu ambao wameipigania Simba Sports Club. Na kwa heshima na taadhima tutamwalika kwenye tamasha la Simba Day, lakini kabla hapo tumempa nafasi ya kuwa kocha wa timu yetu ya vijana. Sasa ukipewa nafasi kuna mawili, kuikubali nafasi ama kuikataa.
Okay.
Lakini kwa sisi tukasema hatuwezi kuipoteza damu ya John Bocco, acha tumchukue tumpe nafasi ya timu ya vijana. Sasa linabaki kuwa jukumu lake, lakini kwenye tamasha na Simba Day tutamwalika, tutamuaga kama atakuwa na nafasi atahudhuria nasi na atapata nafasi na yeye ya kuaga wana Simba, kuwashukuru wana Simba, na baada hapo tunakuwa tumefunga ukurasa rasmi wa sisi na John Raphael Bocco.
Niliona taarifa zako zile za kuna mtu katapeliwa huko.
Wapi?
Huko jana uliposti ile semaji.
Anaomba hela.
Wanaomba hela.
Yule mchezaji wa nani?
Wewe umezipata wapi semaji huko bana?
Mimi na mtandao mpana sana wewe.
Huko mjini huko bana.
Kila saa Hakimi sasa najua mambo mengine ya hovyo sana.
Nani anafanya hivyo semaji?
Vijana wale.
Ila alokuambia. Umpata za ndani wewe.
Mambo ya aibu mno. Kila saa
Tupige ya mwisho.
Next.